Natoka Bodi ya Filamu Tanzania, na marehemu alikuwa ni mdau wa filamu kubwa sana. Tunafahamu kwamba alifanya mambo makubwa. Sisi tunamuona kwamba alikuwa ni, wazungu wanasema think tank. Alikuwa na fikra kubwa sana katika mambo ya filamu. Kwa hivyo tulikuwa naye karibu sana. Mara nyingi tulikuwa anakuja ofisini, tunakaa, tunashauriana, tunajadiliana, anatushauri. Yeye alikuwa anatushauri zaidi. Kwa hivyo kifo chake kwa kweli kimetugusa wengi sana, hasa tasnia ya filamu. Najua pia kwa upande wa habari nao wameguswa, lakini kwenye tasnia ya filamu pia tumeguswa sana. Kwa tumeona si vema tukamwacha aende peke yake, basi ni vizuri tuje tumsindikize pamoja. Ndio maana tuko hapa kuwapa pole, lakini pia tuwe pamoja katika kumsindikiza. Tunamwombea kila la heri huko anakoenda, apokelewe, Mwenyezi Mungu ampokee na amweke mahala pema. Asanteni sana.
Mama Mrs. Evelyn.
Kaa tunakuja kwa usijali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina langu ni Kiagho Kilonzo, mimi ni katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu Tanzania. Kwa nini Bodi ya Filamu? Ni kwa sababu Sir Charles alikuwa ni mdau mzuri sana katika eneo la filamu. Kwa maana hiyo, serikali tumeongozana na wadau kupitia viongozi wao ambao ni Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania, lakini pia yuko na wasaidizi wake, yuko pia na mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania. Kupitia tamthilia yake ambayo aliisimamia mwenyewe, aliitoa mwenyewe, inaitwa Siri za Familia, ilitoa vipaji vingi sana vya waigizaji na serikali tunatambua hilo. Lakini pia serikali kama serikali tumekuwa tunamtumia sana katika kutushauri masuala yanayohusu filamu. Kwa hiyo amekuwa, mimi binafsi nimekuwa namuita ni think tank. Tunapokuwa na jambo letu tunamuita, na ametushauri sana katika namna ya kuboresha soko la filamu kupitia mitandao na kadhalika. Kwa hivyo tuko pamoja na familia kumsindikiza ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu, na tuna rambirambi yetu tutakuja kuikabidhi kwa familia baada ya shughuli hizi. Tunamwombea Mwenyezi Mungu ampokee huko anakoenda. Bwana asifiwe sana.
Mchana hauishi, yatafutwa kifo hapana giza yake hatujui saa inaangalia.
Kwenye.
Bodi ya Filamu Tanzania tunasema filamu ni biashara.